Kwa majina naitwa Lengai Ngoishie, ni mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Kapenjiro. Tumekusanyika leo hapa kwa lengo moja, kwanza la upatanishi la kutengeneza umoja wetu, kwamba sisi Wamasai tunailaani jambo lililotokea tarehe 15 mwezi huu huko kijiji cha Endulen cha kuvamia waandishi wa habari na mkalimani wao na kuwajeruhi vibaya sana. Ni jambo ambalo serikali ya kijiji na serikali pamoja nayo wamechukizwa, lakini pia viongozi wa mila wote waliopo ndani ya Ngorongoro wameilaani kitendo hicho kwa pamoja wakiungana na serikali. Leo hii tumefanya tukio hili. Cha kwanza tumechinja ng'ombe watatu. Ng'ombe mmoja ni kumwaga damu ya kuomba radhi kwa uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro, kwa Mheshimiwa Frederick Manongi. Lakini ng'ombe wa pili ni kuomba radhi kwa serikali kwa tukio hilo lililotokea la kuwapiga pasipo hatia waandishi wa habari. Na ng'ombe wa tatu ni kumwomba mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan radhi kwa tukio hilo lililotokea, huku akiwa na nia njema kabisa ya kutaka tuishi maisha mazuri. Baada ya hapo niambatanishe na tamko la Wamasai kwa pamoja ambalo limeandaliwa na wazee mbalimbali wa Masai na viongozi wao wa mila ya Kimaasai. Tamko la Wamasai kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi Wamasai tunaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro tunatoa tamko la utayari wa kuhama kwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba tunaunga mkono juhudi ya zoezi linaloendelea la uhamaji kwa hiari kutoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera, Kitwai, Kilindi na maeneo mengine tutakayoyachagua wenyewe kwa hiari. Kwa umoja wetu wa Masai na wananchi wote tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, tunatoa tamko la utii kwa mama juu ya nia yake njema ya kututaka kuhama kwa hiari, kwamba tumepokea neno hilo kwa moyo mmoja na kwa pamoja tunasema tuko tayari kuhama. Hivyo basi, tunaomba serikali itufanyie haraka kutuhamisha ili tuweze kuondokana na changamoto zinazotukabili zikiwemo kujeruhiwa na kuuawa na wanyama wakali, kukosa uhuru wa kumiliki ardhi na vyombo vya moto, kukosa fursa za maendeleo, kukosa huduma muhimu za kijamii na kutokuwa na makazi bora na ya kudumu. Aidha, tunaiomba serikali yetu tukufu iwachukulie hatua kali za kisheria wale wote wanaopotosha na kujaribu kukwamisha zoezi hili kwa maslahi yao binafsi na kutuchonganisha na serikali yetu yenye dhamira njema kwetu sisi Wamasai tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mama, sisi ni Wamasai, tunafahamu wapotoshaji hao wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, wanaharakati, asasi za kiraia na jumuiya za nje ambao wamekuwa wakitumia pesa nyingi kutulaghai na kutufanya mitaji yao, hali inayotupelekea kutufanya tuendelee kuwa maskini zaidi, wakati wao na familia zao wanaishi nje ya hifadhi ya Ngorongoro kwa furaha na kwa raha mstarehe, na sisi kutufanya tuendelee kuwa watumwa wao. Na sasa tunasema imetosha na tunataka kuhama. Rai yetu, rai na ombi letu kwako mama, tunaomba uendelee kusimama imara, usitetereshwe wala usiyumbishwe na maneno ya wapotoshaji. Sisi tuko na wewe na tupo tayari kuhama muda wowote. Wamasai tunazidi kukuombea na kukutakia kazi njema. Mungu ibariki Ngorongoro, Mungu ibariki Tanzania. Ashena Leng. Tamko hili limesomwa na Lengai Ngoishie. Asante sana.
Ngululu basi. Ngululu.